Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Leo tueleza hali ya sita mtu akiwa nayo au akimfikia hali kama hii, dua yake huwa yajibiwa. Ni wakati anapodhulumiwa. Mtu yoyote anapodhulumiwa, wakati anapoinua mikono, awe ni Muislamu awe si Muislamu, dua ile Allah jalla jalaluhu huondosha pazia, akawa ni mwenye kuijibu moja kwa moja. Na maneno haya ni tupata kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam wakati alipomtuma Muadh ibn Jabal kwenda Yemen, kwa hadithi ndefu, lakini mwisho wa hadithi Mtume akamwambia, wattaqi da'watal madhlum fa innahu laysa bainaha wa baina Allah hijab. Ewe Muadh, ogopa dua ya mwenye kudhulumiwa. Dua ya mwenye kudhulumiwa haina pazia baina mwenye kuomba na mwenye kuombwa. Wakati anapoomba Mwenyezi Mungu huijibu pale pale. Ndio Sayyidina Ali karramallahu wajhahu alituambia kutotahadharisha tusidhulumu. La tadhlimanna idha ma kunta muqtadiran fadhulmu marta'uhu yufdhi ila an-nadami tanamu aynaka wal madhlumu muntabihun yad'u alayka wa aynu Allahi lam tanami. Usidhulumu, kwa sababu unapodhulumu wewe walala, yule mwenye kudhulumiwa halali, yukombea Allah, na Mwenyezi Mungu jalla jalaluhu yuko macho, humjibu yule ambaye kwamba aliyedhulumiwa. Kwa hivyo ndugu msikilizaji, dua ya mwenye kudhulumiwa ni dua ambayo Mwenyezi Mungu jalla jalaluhu huijibu wakati yule aliyedhulumiwa anapomuomba Allah jalla jalaluhu. Tujaribu, tuhifadhi, tuweke kizingiti, tusiwe ni wenye kudhulumu watu, kwa sababu tutakapoombewa tutakuwa ni wenye kuangamia kwa dua ya yule ambaye kwamba aliyedhulumiwa. Mwenyezi Mungu atujalie min alladhina yastami'una alqawla. Asadallahu awqatakum wa ila liqa. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi.